Katika hatua nyingine, Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia amekutana na ugeni mkubwa wa klabu ya AIK ya Sweden ambao ni washirika wa klabu ya Azam FC kwenye kuendeleza soka la vijana. Rais wa TFF Wallace Karia akiwa na mwenyeji wake Chairman wa Azam FC Omary Kuwe wamekutana na ugeni huo wa AIK ambao ni mkurugenzi wa ufundi Peter Wennberg, msaka vipaji mkuu wa kikosi hicho cha AIK Fredrik Wisur, mchambuzi wa mechi na viwango vya wachezaji Andreas Janmyr pamoja na kocha wa maendeleo ya soka la vijana Linus Wennberg.
Niwapongeze Azam kwenye hii kituo chao cha vijana hiki ambacho wamekianzisha ni cha siku nyingi sana na kimekuwa kinatengeneza vijana wengi kwenye timu ya taifa, mnaona wako pale. Lakini pia nia yetu sisi ni kuhakikisha kwamba vijana wanatakiwa waende nje. Kwa hiyo kuwa na mahusiano na taasisi kubwa na vilabu vikubwa vya nje ni jambo la msingi kabisa, na hii sio kwamba itasaidia Azam tu, itaisaidia nchi na kwa jumla, lakini pia itawasaidia na hao vijana. Hao vijana maisha yao ya baadaye, lakini pia tutakapokuwa na vijana wako nje, na maana na timu yetu ya taifa nayo itakuwa na wachezaji ambao wanatoka nje. Hayo ni mambo ya msingi kabisa. Mimi niwapongeze, na mimi kama shirikisho, kiongozi wa shirikisho, nimeahidi kwamba tutawasapoti, lakini nimewaomba wale nao waangalie jinsi gani, mbali ya kwamba wanasaidiana na Azam, waangalie pia na jinsi gani wanaweza kutusaidia, hasa kwa upande wa teknolojia, kwa upande wa kufanya analysis za michezo. Ni jambo ambalo sisi tuna ukosefu nalo sana, la kusoma wapinzani, kusoma wachezaji wetu, kwa kuchambua, kuona kwamba sio kuchambua wale wachambuzi wa kwenye TV baada ya michezo, kuchambua, kuangalia mechi za nyuma, wapi yako mapungufu, wapi, lakini na kuwarekebisha vijana ndio jambo la msingi zaidi ambalo tunalihitaji pia sasa hivi. Lakini pia wamesema wana makocha zaidi ya 500. Tutaangalia, najua Azam watafanya utaratibu, kutakuwa na makocha wanakuja hapa, na hii inaenda sambamba na sisi ushirikiano wetu na FIFA kwenye ile TDS ambayo pia tuna makocha wako pale kwenye kituo cha Tanga wanakuja. Ni jambo la msingi, lakini pia na vilabu vingine viige mfano wa Azam, viige mfano wa TFF, ili ikiwezekana haya mambo yasiwe tu kama ni ajabu, yawe ni utamaduni wetu wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunashirikiana.
Azam FC Septemba mwaka huu iliingia mkataba wa miaka 5 na AIK ya Sweden kwa ajili ya kuendeleza soka la vijana, ikiwemo kutimiza ndoto za vijana wa Kitanzania kucheza soka la kulipwa barani Ulaya. Rais wa TFF Wallace Karia amefurahishwa na ugeni huo na kupongeza juhudi zinazofanywa na klabu ya Azam FC katika kuendeleza soka la vijana na kuwaomba wadau wengine wa soka kushirikiana na TFF ili kulisogeza mbele gurudumu la mpira wa Tanzania hasa kwa vijana nchini. Vice Chairman wa Azam FC Omary Kuwe ameratibu mchakato wote wa ugeni huu kuanzia siku ya kwanza mpaka hapa mpango ulipofikia. Akiongea na Azam FC TV, Vice Chairman wa Azam FC Omary Kuwe amesema anatarajia mbeleni kutakuwa na matunda mazuri, kwani vitapatikana vipaji ambavyo vitakuwa na faida kwa Azam FC na kwa taifa la Tanzania na kwa vijana wenyewe kwa ujumla.
Kama mlivyoona katika mwezi uliopita, mwezi wa 9, tuliingia makubaliano na klabu kubwa kutoka nchini Sweden AIK, makubaliano ya kimpira katika uendelezaji wa soka la vijana katika klabu yetu ya Azam FC. Kwa hiyo mwezi wa 9 mwaka huu ndo tulifanya hitimisho la kusaini makubaliano hayo kwa muda wa miaka 5. Lakini mchakato huu ulianza toka mwaka huu mwezi wa 5, tuliwaalika AIK klabuni kwetu na waliweza kuja mwaka huu mwezi wa 5. Ilikuja timu ya watu kama watano wakiongozwa na mtendaji mkuu wa klabu ya AIK. Lengo lilikuwa kwanza kuja kuona utamaduni wetu, kuona program zetu tunavyoendesha. Kwa hiyo safari ilianzia hapo. Baada ya hapo walirudi kwao, tukapeana baadhi ya majukumu ya kufanya ikiwa pamoja na kuchakata mkataba wenyewe mpaka kufikia kwenye kusaini. Kwa hiyo kipindi cha hii miezi miwili mitatu minne toka mwezi wa 5 mpaka wa 9 ilikuwa ni kuangalia yale makubaliano ya mkataba yamekaaje, mpaka tulivyoona yamekaa sawa kwa kushirikiana na wanasheria wa klabu yetu ya Azam FC na wao wanasheria wao.
Then ndio tuka sign. Na sasa rasmi ndio utekelezaji ndio umeanza mwezi wa 10 baada ya kufanya yale makubaliano. Kwa hiyo ndio maana tumepokea ugeni huu kutoka AIK mwezi wa 10 tarehe 10, wameingia hapa toka tarehe 9 na mwezi wa 10 wameanza rasmi workshop yao. Lengo la safari yao hii ya awamu ya pili, wamekuja kwa malengo mawili au matatu. Kama nilivyosema, sasa ni utekelezaji. Kwa hiyo wamekuja kwanza kutoa mafunzo kwa walimu wetu wa vijana wanaowafundisha vijana, lakini pia wamekuja kuwafundisha watoto wenyewe ambao wapo hapo klabuni kwetu. Ikumbuke kwamba hapa klabuni kwetu sisi tunafundisha watoto wa kundi la chini ya umri wa miaka 20, chini ya umri wa miaka 17, chini ya umri wa miaka 15 na chini ya umri wa miaka 13. Kwa hiyo hao walimu wanawafundisha watoto hao kwa kipindi hichi ambacho watakuwepo, lakini pia wanawafundisha walimu wetu ambao wanawafundisha watoto. Kwa hiyo tunaita ni workshop ambayo itakuwa kwa siku kadhaa, takriban kama siku 10 hivi. Kwa hiyo wameshafika toka tarehe 9, wapo wanaendelea na huu mchakato na rasmi toka wamefika tulikuwa tujaanza program, kwa kuna logistics mbalimbali, lakini pia hapa katikati wakati tunaendelea na hizo logistics, maandalizi ya workshop hiyo, tuliwapa taarifa shirika letu la mpira wa miguu kwa ajili kuja kubariki workshop, kwa maana kwamba Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Bwana Wallace Karia alikuja akatupa baraka, akakutana na wageni wetu, akaongea, wakabadilishana mawazo. Kwa hiyo hapa ndo tulipofikia na bado tunaendelea na seminar au workshop yetu.
Moja ya malengo makubwa ya ugeni huo ni kusaka vipaji pamoja na kutoa mafunzo kwa vijana na makocha wa kituo cha kukuza vipaji cha Azam FC.
Kwa hiyo sisi tunashukuru, tuna imani au tunataraji mbeleni kutakuwa na mwendelezo mzuri, lakini mwisho pia kwenye kufunga workshop yetu hii watatuambia wameona nini na sisi tutaona tumejifunza nini, wamevumbua nini, kwa sababu mbali na kufundisha walimu, kufundisha na watoto, lakini lengo kuu la tatu wao ni kuja kuvumbua au kuainisha vipaji ambavyo vipo kwenye klabu yetu. Kwa hiyo ndio maana katika ile timu yao au ile delegation yao mle kuna mtu wa scout ambaye wanamuita chief scout, mtu wa kuchambua vipaji mkubwa. Kwa hiyo tuna imani baada ya mwisho wa workshop yao watatuambia wameona mchezaji yupi na yupi na yupi ambaye anafaa kwenda kujiunga na klabu ya AIK kwa ajili ya mwendelezo. Na ikumbuke kwamba si kwamba wakienda kule nchini Sweden AIK ndio tayari wanaenda na kuwa wanaenda kwa wanapata usajili. No. Hii ni development. Sisi tunaandaa wachezaji miaka 13, miaka 15, na hii ndio sehemu ambao wao wana focus zaidi, na kidogo chini ya miaka 16. Lakini wanapotoka hapo wakienda kule na wenyewe wanafundishwa, wanapata ujuzi, utaalamu, wanafundishwa, wanakaa mwezi mmoja miwili, wanarudi hapa, wanaendelea kufundishwa wakiwa kwenye academy yetu miezi miwili mitatu, wanaenda tena mpaka mtoto atakapofika umri wa miaka 18. Hapo ndio kunaanza process nyingine za transfer na mambo mengine kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni tuko kwenye makubaliano na mashirikiano ya uendelezaji wa vipaji ili tupate product au tupate mchezaji sahihi ambaye tumemtengeneza ambaye ataweza kucompete au kushindana kwenye soko la kimataifa la kimpira. Kwenye soko la kimataifa la kimpira lina standard zake. Na standard hizo zinaanza toka unavyoanza kwanza kumteua au kumpata au kumchagua huyo mchezaji. Kwa hiyo kuna mambo mengi hapa katikati, lakini itoshe tu kuambia kwamba Mwisho wake sasa kile ulichokichagua ukakifundisha kwa muda wa mwaka mmoja, miwili, mitatu, ile zao la mwisho unaolipata ndio lile unaotegemea lije kupa liwe na manufaa. Liwe na manufaa kwake yeye mtoto mwenyewe binafsi, kama kuwa mchezaji ambaye anacheza professional football, yani mpira wa kulipwa nje, lakini liwe na manufaa kwenye klabu yetu kwa kipato, lakini pia litakuwa na manufaa kwa taifa letu la Tanzania, kwa maana kijana huyo akiendelea kufanya vizuri kule, tuna imani kwamba pia atakuwa anaitwa kwenye timu zetu za vijana au za kubwa za taifa kwa ajili ya kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo hiyo ndio kwa ufupi ujio wa wageni wetu kwa kipindi hichi.
Mpaka hapa hatuna la ziada. Kumbuka, Azam FC, timu bora, bidhaa bora.
Free kick. Angalia namna ambavyo